Nimesimama nafikiri kwa makini, mbungi na mganda pia zanivutia moyoni. Kila moja ina sifa zenye mvuto wa ndani. Najiuliza kwa haraka, nichague ipi mapema? Mbungi ngoma ya shangwe, midundo yake ya nguvu huwavutia wengi sana kwa sauti na mienendo. Ni ya furaha na vigeregere, upambo wa sherehe nyingi. Huenda nikachagua hii niwafurahishe wengi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic. It's a matter first of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves regard ourselves as democratic. We understand why countries used to the multi-party system don't believe that a one-party system can be democratic, or are rather suspicious of the one-party system. We can't frankly convince them by sheer argument, philosophical argument, that this is possible. Perhaps the best thing is actually to see this thing in practice. What are the essentials of democracy? The essentials of democracy are that individuals should feel unharassed, that they are actually free in their society. Individual. This is the most essential thing. I never see why an individual should not feel free because of a machinery of election. And the two-party or the one-party is really basically a machinery of election. The second one, when it comes to machinery, is that an individual should feel a true choice of the people he wants to represent him in a government where it's no longer possible for people individually to participate in the government. Either sometimes you select parties, sometimes you select individuals. Now, frankly, I don't see why the thing cannot be democratic, simply because sometimes you select a party, which is what the Western countries usually do. And in our own case, you select an individual, the party being given, the party and party policy being given.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Mganda nayo tulivu, lakini ina maana, hufundisha mila njema na historia ya kwetu. Si ya makelele sana, bali hubeba busara, huifanya jamii yote ijivunie asili. Moyoni nafanya shauri, nichague ipi kwa haki. Furaha ya mbungi kubwa, lakini yapa haraka. Mganda ina uzito wa mila na heshima. Naona njia hiyo bora, si ya pupa wala tamaa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Mimi sipendi kugombana na wakubwa. Mimi sipendi. Kusema kweli, mimi mikubwa yote ningeweza kufanya urafiki nayo, ningefanya yote mirafiki yote. Lakini sasa akikutemea mate usoni utafanyaje? Haya makubwa yote mimi ningefanya tusigombane likubwa hata moja. Lakini sasa akikutemea mate useme mvua. Kwa sababu mkubwa, ili mkubwa kweli anitemea mate. Alafu nasema, oh, mvua ya leo nayo inanyesha.
Hata mkubwa akikutemea mate unasema yake unanitemea bwana, unanionea hivyo. Hivi kweli mkubwa akutemea mate basi ukubali. Na sisi tunasema tutakataa, hatuwezi kubali kutemewa mate. Nimepata kusema na ningependa kurudia tena kulisema. Nimepata kulisema zamani kidogo. Mtu si mbwa, mtu ni mtu. Mtu si mbwa. Japo anaweza kutukana akaambiwa mbwa we, si mbwa, hawezi kuwa mbwa. Anayekutukana huyo anajitemea tu. Mbwa wewe, ng'ombe wewe, mbuzi wewe. Hata mtu hawezi kuwa mbwa, hawezi kuwa ng'ombe, hawezi kuwa mbuzi. Ni mtu. Na mtu ndio kiumbe peke yake anajiheshimu. Hii minyama mingine, kuku, ng'ombe, hawajui kuheshimu chochote. Mtu anajiheshimu. Kwa hiyo nasema, najua kweli sisi sio sawa. Wako wakubwa, wako wadogo, na sisi ni wadogo, lakini sisi ni watu na wao ni watu. Wao si miungu, na kama wao ni watu na sisi ni watu, lazima wote tutaadabu, lazima wote tuheshimiane adabu za kiutu. Na kama watatutemea mate, lazima tuilinde heshima yetu kwa kuwatemea mate japo kidogo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Basi jibu nimepata bila ya kusita wala woga. Mganda ndiyo chaguo kwa faida ya kudumu. Nitaianza mapema kwa bidii na maarifa. MwAnA kWeTu, nashukuru nimeamua kwa hekima. Msikilizaji wangu, utenzi huu umetungwa na Adeladius Makwega wa Mbagala, Mei 10, 2026.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao mnauona sasa wa kuficha matatizo makubwa na kuyafanya kwamba si matatizo, ndilo tatizo moja kubwa tulilo nayo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
MwAnA kWeTu.
Mzee wa busara noma toka nasoma.
Oh. Mzee wa busara huyu kuto tunakesha kweweseka. Busara mzee wa ndumba juju mtu wa kuwanga wanga, zuga yake ni mganga wa jadi, mila na dawa za miti shamba. Mtu angenga domo msherisheri na rabsha, aombe kwenu mboga na chumvi sukari, bisha upoteze maisha. Hata kama mahitaji yenu ya akiba, harahara jirani mchotee japo kibaba, anapaka wake huyo akili yenyewe. Basi nyumba ya pili tunazika mtu na tunamsahau. Busara kara hasara, mtu ajara yumpweke mkeke mte mweupe iko majadara, kutwa kushinda kwenye bao tu, anabadili mikao tu. Mzee wa busara huyu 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 huyu, vitoto vikipotea mtaani vinatolewa chini ya mbuyu. Ana kazi, ana kibarua, anaishiishi vipi kama si ukakuna unamsumbua? Zake ni chuma ulete, akidunua kitu lasi tandika kwenye kibanda cha chinga, muuza fegi pipi machungwa, faida yote ya kwake. Juma mwambie mama Runa ingize ndani watoto mapema. Mzee wa busara akakolofishana na kina John Mgema. Yani ni off off mtaani, mashaka tere. Sijui kwa nini huyu mzee kama na ya kwa kere. Ah, busara una
Busara vishawishi vimemponza mpaka kafanya msala. Mzee busara ni mzee ambaye tunaishi naye kwenye nyumba za kupanga. Mzee busara vishawishi vimemponza mpaka kafanya msala. Mzee busara tena majirani wanahisi huyu bwana mwanga. Mzee malaria inaanza we inapungua, inaanza we inapungua. Wa busara mtu wa sala saa 24 anafunga sala, atenda kosa kimsema tu anaanza kuzusha msala, atanuna hapo atatila hapo, mjomba kazi unayo. Sani msisitize mwanga kesha limo kisago, tuone je tukimpa mvua atatukaanga. Kingondo analalamika eti tumbo linamuuma, hata ule mchezo wake amepunguza kucheza. Kingondo lile chakula cha mwanga usile. Mtoto mtaa wa tatu amelogwa rangi tatu, mchana alikuwa mzima, masia akageuka chatu. Haya sasa nini ugomvi huo? Mtoto wake busara kila siku anakula kwetu, tukishaanza kula wa kwanza kupakua nyama, ukimkataza mama anaenda kusema kivumbi sasa usiku. Na huu ni mwaka 6 mama analalamika mguu umehangaika kwa dokta we ikashindikana, tukahangaika kwa waganga we ikashindikana. Sasa sijui tena tukasema kwa Fredi Tibaigana au tuendelee kukaa tumuuguze mama? Hapana, nauma uchungu, umloge mtoto aruke kisa ameangua makungu. Majani kasema adhabu hakuna zaidi ya malungu, na tukiona tumeshindwa tu tunamwachia Mungu. Lakini jana tu usiku tulichanjwa tarehe 6, tukaanza kujiuliza humu ndani nani kapita. Madirisha yalikuwa yamefungwa, Rashidi mlango kafunga. Sasa amepita pitaje kwenye kuta au kwenye nyufa?
Na makala haya yametayarishwa pia na Adeladius Makwega wa Mbagala, na kutakia siku njema.
Vimempata mpaka kafanya msala. Mzee busara ni mzee ambaye tunaishi naye kwenye nyumba za kupanga. Mzee busara vishawishi vimemponza mpaka kafanya msala. Mzee busara tena majirani wanahisi huyu bwana mwanga. Mzee busara. Mzee busara vishawishi vimemponza mpaka kafanya msala. Mzee busara ni mzee ambaye tunaishi naye kwenye nyumba za kupanga. Mzee busara vishawishi vimemponza mpaka kafanya msala. Mzee busara tena majirani wanahisi huyu bwana mwanga. Mzee busara.